Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Niseme ukweli, serikali ya Kenya haina heshima, haijatambua wimbo huno, na nikikwambia kama sasa serikali ya Kenya isiona aibu, ukienda kwenye website ya ubalozi wa Japani wameweka paka maneno ya wimbo huno na hawajalipa hata ndururu.
Umefuatilia?
Najua na tutafuatilia, kwa sababu hata tukiwashtaki itakuwa mambo ya siasa nyingi. Serikali ya Kenya haithamini wanamuziki, wanatumia kila kukiwa na hizi fair, tourism fair za kitalii Ulaya, Amerika, popote wanatumia wimbo wetu, hawajatoa hata ndururu kwa bendi yetu. Na ni aibu kwamba kama ingekuwa sisi ni bendi ya Kinigeria ingekuwa leo tumeenziwa na serikali yetu. Hakuna mahali serikali inapofanya mambo ya kitalii wakose kutumia wimbo wetu. Shame on them.
Wow, itabidi
Kuna mambo mawili katika hiki kibao Jambo Bwana, maneno yenyewe Jambo Bwana na Hakuna Matata. Unajua zimechukuliwa mpaka ni slogans, t-shirt zinatengenezwa kila mahali, mpaka vitabu vinaandikwa hapo juu imeandikwa Jambo Bwana. Sijui wakati mkitunga huu wimbo, wakati huo mlifikiria kwamba haya maneno Jambo Bwana na Hakuna Matata ni kitu ambacho mnafaa kukopi, kupata hizo rights zake, mpate iwe ni zenu?
Copyright.
Ngoja nikwambie, tulipokuwa tunaanza miaka hiyo, mambo ya copyright sio sisi tu, Kenya mzima ilikuwa ni wachache sana wanaojua, hata radio stations pia zilikuwa zijui mambo ya copyright. Lakini baadaye tukaja tukajua. Mimi mwenyewe nimesomea mambo ya copyright ya kutosha sababu ya shida hiyo. Sasa
Mpaka uko kwa ile board, eh?
nilikuwa Kenya Copyright Board ambayo ndio kama regulator wa copyright management organizations, lakini nimemaliza mwaka jana. Sasa mimi ndio National Vice Chairman wa Music Copyright Society of Kenya. Siwezi kusema ni mtaalamu, lakini nimesoma vya kutosha mambo ya copyright. Tunafuatilia kwa sababu sasa ndio tumefungukwa na macho. Miaka ile ilikuwa hatujui. Kwa hivyo phase ile imepita na watu wakae wakijua kutakuwa na kesi nyingi miaka hii ya kwenda mbele kuhusu wimbo huu.
Jerida.
Mimi kwanza haya maneno mawili Jambo Bwana na tena hiyo ingine Hakuna Matata.
Hakuna matata.
Hey, hayo jamani yanatumika.
Nafikiria
Ukienda kila mahali mtu anakuambia jambo, wewe ni kutoka Kenya. Kenya hakuna matata.
Kwa sababu ya wimbo huu.
Kwa sababu ya hiki kibao.
Unajua kitu kimoja, maneno yako, lakini yataka ubunifu, uchukue neno hili na neno hili ukayaweka pamoja, uyatumie kiasi cha kwamba umma wapende, yani watu wengi wapende. Ndakupa mfano, kuna rafiki yetu mmoja pia sasa alihamia Uingereza, alichukua maneno mawili, dereva chunga maisha.
Ehe.
Unasikia? Ni maneno ambayo yapo katika Kiswahili, lakini mara nyingi ni sisi wabunifu, Mungu ametupa uwezo wa kuchukua neno hili hili na hili ukayaweka pamoja yakawa yatapendwa.
kaongezea utamu.
Sasa pale pale umetia ubunifu wako, umetumia intellectual intellect yako kuleta mambo kama yale, yastahili uweze kupata malipo kutokana na kile jambo lile ama phrase ile ikitumika.
Kama yangu my boys. Toka hapa.
Msikilizaji, mimi nataka tuende kwa break kidogo, bado tupo naye Katana, alafu usikie huu wimbo huu wa Jambo Kenya, ati Jambo Kenya, huu wimbo wa Jambo Bwana ambao unajua unaupenda sana. Tunarudi.
Ni nini ana? Hata sijui. Meno yangu.
Je, ulisikiliza Jambo Kenya?